Karibu katika chaneli yako pendwa ya DMENDTV, na katika makala hii tutamuongelea kiumbe ambaye anajulikana kama kenge. Kenge ni aina ya mjusi ambao wenyewe wanakuwa na maumbo makubwa kiasi cha kuzidi mijusi ya kawaida ambayo inapatikana hata katika majumba yetu. Kenge inasadikika ya kwamba kama atakuwa na uwezo wa kupata chakula ambacho kitaendana basi na mwili wake, ana uwezo wa kuwa na kilo si chini ya 135 na urefu wa mita 3. Kwa hiyo hapo unaweza ukapima ni kiasi gani cha ukuaji wa kenge ulivyo. Pia sifa moja alionayo kenge ni moja ya viumbe ambao wana aibu sana. Pindi mnapogongana macho kwa macho, basi yeye atakuwa wa kwanza kujificha, ahakikishe basi anakukwepa, na si kwamba hana uwezo wa kukudhibiti au kupambana na kiumbe ambacho atakutana nacho, lakini ni moja ya kiumbe ambaye hapendi kabisa kukutana na mwanadamu, huwa anajisikiaga aibu sana. Pia kenge hawana tabia ya ukorofi endapo hutawavamia katika maskani yao, kwani wako kenge wanaojulikana kama komodo. Kenge hawa hutembea kundi kubwa ambalo wana uwezo hata wa kuvamia kiumbe yoyote yule mkubwa na kumtumia kama kitoweo. Mara nyingi jamii hii ya kenge ambao wanaitwa komodo hupatikana maeneo ya misituni, na wenyewe wanapendelea kula nyama za wanyama wadogo wadogo, lakini pia kama watakuwa kundi wana uwezo wa kuangusha hata nyati au tembo kwa kuhakikisha wanapata mlo wao wa siku. Lakini pia kenge wana sumu ambayo ina uwezo wa kushusha presha ya mwili na kugandisha damu kisha kupelekea kifo kama ni binadamu, labda atang'atwa na kenge au labda ni mnyama. Lakini pia mbali na haya, kenge mara nyingi amekuwa akihusishwa na imani za kishirikina pia na nguvu za giza, kwa sababu wengi hudai ya kwamba kenge akikung'ata endapo atawahi maji kabla wewe hujamuwahi kwa kuyagusa au kunywa, basi mmoja wao atafariki kati ya kenge au mtu ambaye ameguswa au kung'atwa na kenge. Kwa hiyo wanavyodai ni kwamba kenge akikung'ata itabidi ukimbilie maji haraka, aidha unywe au uyaguse, basi utakuwa wa kwanza kupona. Na kama akikuwahi yeye au akinywa au yeye akiagusa, basi wewe ndio utakaye potea. Lakini hili halina ushahidi wa kutosha. Haya ni mambo ambayo yapo mtaani na wengi wanakuwa wakiamini hayo, huku wengine wakisadiki ya kwamba mambo hayo hutokea. Lakini ukiwauliza, je, kuna ushahidi wowote? Watakwambia hamna ushahidi, ila ni stori ambazo tumezikuta hata mababu zetu walikuwa wakiziongelea. Ila jambo ambalo mimi nimewahi kushuhudia ni kwamba kenge wa jangwani hupenda sana madini ya dhahabu. Endapo basi wakati unachimba madini haya ya dhahabu kisha ukayaweka pembeni na ukaendelea kuchimba, basi kama kenge akiyanyatia na kuyasogelea, yeye hufanya kitendo cha kuyameza, na baada ya kumeza basi utamuona akikimbia kwa kasi ili usimuwahi. Pia kwa baadhi ya wachimbaji wamewahi kujaribu kumpasua kenge ambaye anapatikana maeneo hayo ya machimbo, na baada ya kumpasua katika kichwa chake, basi walichokikuta, walikuta kuna kakipisi kadogo ka dhahabu ambako kalikuwa kwenye kichwa chake. Hii wenyewe sisi ilituacha midomo wazi, tulishindwa kutambua ya kwamba ni kwa nini basi kenge ana uwezo wa kuwa na madini ya dhahabu ndani ya mwili wake. Lakini pia tukajiuliza kitu kingine, kwa nini atakapofanikiwa kukupora kipisi cha dhahabu ambacho sio kikubwa sana, atahakikisha anajitahidi kukimbia nacho, lakini pia huku akijitahidi kuking'ang'ania ili usimpore. Na kama basi utakaribia kumkamata au kutaka kumuua, atakachokifanya atakutemea dhahabu ile, kisha atakimbia kwenda kujificha. Na ni dhahiri kwamba kenge huwa wanapenda vito vya dhahabu, ile rangi ya goldi huwa inawavutia sana sana. Ushahidi wa video upo, lakini kwa bahati mbaya hatuwezi kuweka katika video hii kwa sababu ya masuala ya copyright. Kama unavyoelewa ya kwamba tunafanya kazi hizi, lakini haitakiwi kuiba hatimiliki ya mtu.
Hivyo kila mmoja anajitengenezea chake, labda kama kitu cha kushare, labda ni picha na vitu ambavyo ni vidogo vidogo, lakini sio vitu ambavyo vinaambatanisha picha na ujumbe ndani yake. Hapana, hiyo hairuhusiwi. Pia kiumbe huyu aitwaye kenge hupenda sana kula mayai ya kuku, lakini pia hata kuwanyonya damu kuku, na ana nguvu za kumvuta kuku kutoka ndani ya banda hadi juu ya bati. Ana nguvu za kumvuta kuku. Hivyo yeye anachokifanya ni kumnyonya damu, lakini pia atamuacha hapo hapo. Na kenge kwa jinsi inavyosemekana ni kwamba kipindi akiwa amechukia basi akakuchapa na mkia wake, basi hilo ni kosa napo. Sumu alionayo kwenye mkia ni sawasawa na sumu ambayo ana uwezo wa kukung'ata na ikakuathiri vile vile. Kwa hiyo pindi ambapo atakuwa amepata hasira na akaamua kukutandika na mkia wake, basi hilo ni kosa kwa jinsi ambavyo inasadikika. Na kama uko mazingira ambayo uliishawahi shuhudia kenge au labda uliwahi kusikia kuna kenge wengi sana, ni vizuri basi ukahakikisha usalama pindi unapokwenda kujipumzisha nyakati za usiku au hata wakati wa mchana, kwani wana mtindo wa kuingia ndani na endapo basi watakuta mmepumzika, na kama kuna mtoto mdogo ni rahisi kwa mtoto kudhurika, kwani inasadikika kenge hawa wana mtindo wa kunyonya hata ubongo kwa watoto wadogo, kwa sababu pua zao zinakuwa bado ni laini, lakini pia zinakaribiana sana na ubongo. Hivyo ni rahisi kwa kenge kuweza kuingiza ulimi na kutengeneza matundu ndani ya pua ambayo yatajiunganisha moja kwa moja na ubongo na kunyonya ubongo. Hayo ni mambo ambayo yapo mtaani na ni stori ambazo zinavuma mtaani kuhusu mdudu huyu aitwaye kenge. Na kama unavyofahamu, lisemwalo lipo na kama halipo basi linakuja. Hivyo usimwache mtoto alale peke yake, hakikisha utakuwa unahakikisha usalama wake, au kwa kuzungushia neti maalum ambayo inakuwa na kinga ya kumlinda mtoto dhidi ya mbu, lakini pia hata viumbe ambao ni wadogo wadogo kama mijusi wanaoweza kukatisha maeneo yale. Hivyo mara nyingi kenge na nyoka huwa wanahusishwa na kuwekwa katika kundi moja kwa sababu ya mfanano wao, hasa katika maeneo ya kichwa, kuanzia macho, mpangilio wa meno, lakini pia hata ulimi. Tabia ambazo anazifanya nyoka kwa kuchezesha ulimi wake, lakini pia hata nge ndo tabia hizo hizo alizonazo. Hayo ni baadhi ya machache ambayo tumekuandalia, na tukutane katika makala ijayo. Usisahau kubinya subscribe button, kulike, kucomment na kutoa maoni ya chochote kile ambacho unahisi kingeongezeka ili kuelewesha watu zaidi na zaidi. Asante sana na nikwambie kwa heri.
Two Bosei sitting down to dinner. When modern meets ancient, eh?